Kwenye maua yake lazima tumpe, na kwenye ukweli lazima tuongee. Kweli kaumiza hapa, na bahati nzuri Marioo ni mtu ambaye anaweza kuswitch. Alikuwa anaweza akaswitch akaenda Afro Easy, yuko na Mbosso kama sikosei, alafu kuna moja yuko na Diamond, kuna moja yuko na Zuchu pia.
Yes, ni wazee wa midnight. Saizi nikikwambia masaa ambayo unaniona hapa ni masaa makubwa sana. Ni saa 6:30 za usiku. And of course mkono wa kulia yuko DJ Nikki ambaye yuko hapa Small Planet kuhakikisha watu wanapata burudani. Lakini why tukamfuata Nikki majira kama haya usiku sana? Ni kwa sababu Nikki bwana yeye alikuwa amepumzika, for this time ndo anapata muda. Tutakwambia ni kipi ambacho zaidi kimetufanya tuje hapa kuzungumza na Nikki. Nikki, mambo vipi kwanza mzee wangu?
Poa poa, inakuwaje?
Bwana, mambo yako fresh. Naona majira ya usiku ndo ma DJ mnaamka.
Si ndo mida yetu, tunajichanganya na wenye furaha, sisi tunawapa furaha, so usiku si kwetu ndo mchana.
Kwa nini mchana hamuonekani? Yani usiku ndo nyie, yani usiku ndo unakuwa mchana. Why?
Kwa sababu always mimi ni club DJ, so mara nyingi mimi uwezi ukapiga club mchana, uwezi ukawaburudisha watu mchana. Zipo sehemu tofauti tofauti ambazo mchana pia zina happen, lakini kwa asilimia kubwa culture yetu sisi wabongo usiku ndo mambo mengi yanakuwa na nanio kinawaka sana usiku ya.
Nikki, kitu ambacho kimetufanya tukufuate bwana ni kwamba wewe ndo msikilizaji wa hit song, kwa sababu tunajua umekuwa na uzoefu wa kuzunguka sehemu nyingi kupiga mziki, kuhype na vitu kama hivyo. Jana Marioo, kwanza leo asubuhi Marioo anatuambia yeye ndo mwanamuziki wa kwanza kutengeneza hit song za mwaka 2023, yani kwamba ni best, na akasema anamshukuru Mungu kuwa msanii wa kwanza kutengeneza hit song, na akamalizia anatamani sana mwaka kesho iwe ni siku, iwe ni international. Hii comment vipi? Hebu tuiweke sawa, kwa sababu wewe ndio unajua hit song zilivyo, ina ukweli ndani yake, lakini pia tuidadafue kwa kina.
Niliona by the way hiyo post, lakini unajua kikawaida ni kwamba kila mtu ana mtazamo wake, lakini mimi kama club DJ, kama best DJ ambaye always na play hit songs kwa ajili ya kuwafanya watu wawe happy, kuwaburudisha watu, alichoongea Marioo kina ukweli ndani yake kwa asilimia kadhaa, lakini pia naweza nisiseme kwamba ni 100% kwamba kina ukweli, ila kina ukweli kwa sababu ukiangalia Marioo tangu mwaka umeanza, yani tuseme tangu mwishoni mwa mwaka 2022 kuja 23, tangu mwaka umeanza ni hit after hit, hit back to back, na mwaka ndo unaisha, tunaona ana joints kibao na amekuwa daraja la watu wengi ama wasanii wengi hapa katikati ambao wametoka kupitia mgongo wake na wametoka kupitia uandishi wake, mashairi yake na sauti yake. So kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kuna ukweli katika hilo aliloliongea, lakini kwa huu mwaka 2023, unajua huu mwaka umewatajirisha watu wengi sana na umewatoa watu wengi sana, na ukiacha tu Marioo, wapo pia wengine wengi ambao wametoa hits back to back kuanzia mwaka unaanza mpaka unaisha, na pengine wanaweza wakauanza vizuri mwaka unaofuata, mwaka 2024.
Nachotaka kujua Nikki zaidi ni kwamba kwa sababu wewe ni club DJs, manake unajua yale magoma ambayo yes nikiamsha watu wana vibe. Marioo katoa magoma mengi na of course yanafahamika. Ngoma la mwisho ambalo mpaka sasa tunaona inatamba ni Shisha. Tuambie sasa namna ambavyo watu walizipokea, lakini pia ni ngoma zipi ambazo unaona zilichanganya kidogo kwamba ukipiga watu wanapata vibe tofauti na ngoma za Marioo. Hapo ndo nataka ukweli kwamba zile ngoma za Marioo zilikuwa ndo vibing kwenye vibe la club ama zilikuwa kuna ambazo zinazimeza pia, vitu kama hivyo tuvipate.
Upande wa Marioo ametoa nyimbo tofauti tofauti, lakini katika zile hits alizotoa hapa katikati tuna ngoma, tuna wakina Chino hawa, kuna wakina Kiba. Unajua nikisema nitaje ngoma moja moja,
Nikki lazima tuhitaji, hatuna namna, kwa sababu kuna ile ngoma the best kwamba ukipiga babu watu wananyanyuka.
Okay. Wakati mwaka unaanza, tuseme mwanzoni tu pale kuna ngoma kama kina nani, kina Chino. Achino alitoa ngoma na remix na Rayvanny, ile inaitwa nini? Jibela, pale alitoa Jibela, walitoa kina Kiba, Kiba alitoa. Unajua Huwa na kawaida ya kusahau ngoma, kutaja ngoma moja moja, lakini nikiwa nipo kwenye playlist yangu ndo naweza nikanani nikakwambia hii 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 na hii, ila kichwani sasa kwa ile kwamba hii inaitwa hivi, ilifanya hivi, ilifanya hivi, lakini ngoma zimefanya vizuri ambazo pengine kweli zilimeza ngoma kadhaa za Marioo ambazo pia zilitoka pale katikati. Kwa ngoma zipo ambazo zimetoka, ila kwa alichokiongea naweza nikasema kina nani, kina kama nilivyosema kina ukweli katika asilimia kadhaa, kwa sababu ukweli tumeona mpaka sasa hivi anaenda kufunga mwaka na mashisha manini, hatari kabisa.
Na shisha inapigwa sana.
Inalia sana. Mimi nisiwe muongo kwa sababu mimi na play sana hizo. Mimi na play kila aina ya joints, lakini mi kila mziki kwangu ambao ni mziki mzuri mi naupa nafasi.
Anacheza lakini
So hey, baba wana pull up kinoma noma.
Ungesikia hello.
Hello, badi. No kabisa.
Kwa badi kuna namna kaumiza kwamba ukweli upo kwa sababu ametuahidi mwaka kesho hataki kurudi tena na Bongo, yani Bongo kachoka kamaliza. Atuame international.
Yeah, kwenye maua yake lazima tumpe na kwenye ukweli lazima tuongee. Kweli kaumiza hapa, na bahati nzuri Marioo ni mtu ambaye anaweza kuswitch. Alikuwa anaweza akaswitch akaenda afro hizi nini hizi afro kidogo, akaja mapiano, akaja R&B, akaja yani anacheza na nani tofauti tofauti. So kama huko kote ameweza kudili napo alafu amefanya vizuri, means hata akisema mwakani anataka acheze sana international, naamini atafanya vizuri pia, kwa sababu ameweza kuswitch hapa katikati. Mtu unamuona tu the way anaweza kuswitch.